Ile clip jana usiku nikiwa mimi nalala hapa madhabahuni. Sasa jana usiku nikiwa na huwa nawasiliana na watu wangu wa nje ya nchi kwa WhatsApp. Ilikuwa mida ya saa 5, saa 5 inaenda saa 6, nikaona message imeingia ya WhatsApp. Niliyofungua ndio nikakuta tahadhari ya picha zitatisha. Baadaye ndio nikaona gari inachomwa na Goodluck anazungumza pale. Jambo la kwanza nilishtuka, na baada ya kushtuka niliogopa na nikajiuliza, huyu bwana mdogo amepatwa na nini? Yaani ndio swali la kwanza nimejiuliza, huyu bwana mdogo amepatwa na nini? Lakini kitu cha pili nikajiuliza, nikasema hii clip ikimfikia nabii mkuu atajisikia maumivu kiasi gani ndani yake? Kwa baada ya kuona hivyo nilikaa kimya kwenye tafakari. Kitendo cha kumthamini mtu mpaka amempa gari, alafu baadaye anapita mtandaoni anakuta mtu anaichoma moto ya gari, yeye mwenyewe atakuwa kwenye hali gani?
Tufahamu kitu kimoja, gari uliopewa na nabii mkuu, kwa nini uliuza?
Wewe nani amekuambia niliiuza? Wewe nani amekuambia niliiuza?
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story ama kufanya interview na mtumishi wa Mungu Bashando, lakini pia huyu ni mzee na mshauri wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Anakwenda kuzungumza. Kwanza kabisa, na yeye alishawahi kupewa gari na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie ambaye anafanya huduma yake pale Arusha Kisongo, lakini pia tutazungumza kuhusu clip ambayo inamuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Goodluck Gozbert akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie mwaka 2021 mwezi wa 12, yani mwezi Disemba. Sasa wengi wamejiuliza maswali mengi sana, kwa nini Goodluck Gozbert ameamua kuchukua hatua ya kuichoma gari ambayo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Bashando ambaye pia ni mzee na mshauri wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania anakwenda kuzungumza baada ya hiyo clip ikimuonyesha Gozbert akichoma hiyo gari. Lakini pia nitamuuliza Bashando, na yeye alipewa gari, je, hiyo gari ipo? Na kama haipo ilikuwaje? Aliuza ama kitu gani ambacho kiliendelea mpaka sasa? Kwa hiyo vingi atazungumza mtumishi wa Mungu Bashando ndani ya PTV Tanzania. Karibu uweze kumsikia. Habari ya uzima?
Njema kabisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Habari za mwaka mpya?
Ni njema kabisa. Heri ya mwaka mpya na kwako pia.
Asante sana, Mwenyezi Mungu ametujalia uzima mpaka leo tumekutana tena, tunazungumza mambo kadha wa kadha.
Amina, amina. Karibu sana ndugu yangu, nimefurahi kuwapokea hapa waandishi wa habari. Nimefurahi, sijaongea na media almost miezi kama 7 6 I think. Nashukuru tena leo kukutana na nyinyi na jambo lenu hili.
Sawa sawa. Huduma yako inakwendaje kwa sasa? Maana tumeanza mwaka mpya 2025.
Namshukuru Mungu, huduma inaenda vizuri, ndio tumeanza. Ndio tumeanza. Unajua hata wiki sijamaliza. Ya ndio tumeanza, lakini huduma inaenda vizuri, mwitikio ni mzuri. Hapa Chamazi, Mbagala Chamazi hapa naona vijana ambao naweza nika communicate nao na wakanielewa ni wengi. Nimeshaanza kupata marafiki wengine wanapenda kuimba hip hop nini. Kwa hiyo naona ni sehemu nzuri ambayo naona kadri tunavyoendelea italeta mwanga mkubwa. Changamoto zipo ndogo ndogo sana lakini zinasovika. Kwa huduma inaenda vizuri kwa ujumla.
Sawa sawa. Hongera sana.
Asante sana.
Sawa. Nimekuja kwako tuzungumze baada ya kuona clip ikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania ambaye ni Gozbert, ni Goodluck Gozbert akichoma gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa na Nabii Mkuu GeorDavie pale Arusha mwaka 2021 mwezi Disemba. Nadhani wengi waliona, lakini pia wewe mtumishi wa Mungu Bashando, na wewe ulibahatika kuitwa kule kwa mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie, ukapewa zawadi ya gari aina ya BMW X3.
Natamani tuzungumze kwanza, umeonaje ile clip kabla hatujazungumza mambo ya kwako ya kupewa gari na nabii mkuu?
Ile clip jana usiku nikiwa mimi nalala hapa madhabahuni. Sasa jana usiku nikiwa na huwa nawasiliana na watu wangu wa nje ya nchi kwa WhatsApp. Ilikuwa mida ya saa 5, saa 5 inaenda saa 6, nikaona message imeingia ya WhatsApp. Nilipofungua ndio nikakuta tahadhari ya picha zitatisha. Baadaye ndio nikaona gari inachomwa na Goodluck anazungumza pale. Jambo la kwanza nilishtuka, na baada ya kushtuka niliogopa na nikajiuliza huyu bwana mdogo amepatwa na nini? Yaani ndio swali la kwanza nimejiuliza, huyu bwana mdogo amepatwa na nini? Lakini kitu cha pili nikajiuliza, nikasema hii clip ikimfikia nabii mkuu atajisikia maumivu kiasi gani ndani yake? Kwa baada ya kuona hivyo nilikaa kimya kwenye tafakari. Baadaye ndio nikaanza kuona WhatsApp mule sasa zinanijia clip nyingi nyingi, watu wanaifuatia hiyo clip simu, hadi ilibidi niwasiliane na mdogo wangu mmoja Ron, yuko Uingereza. Yeye nilimpelekaga pale Ngurumo ya Upako na yeye akapewa gari, lakini saizi anaishi Uingereza. Nikawasiliana naye, nikamtumia voice note, nikamuelezea jinsi nilivyohuzunika, na yeye alichukua ile voice note nadhani akaitupa kwenye magrupu, ndio nimejua asubuhi alitupa kwenye magrupu ya Ngurumo ya Upako. Lakini kitu kikubwa kwenye ile clip nilivyoona mimi nimehuzunika mpaka dakika hii. Nataka nifanye juhudi ya kumtafuta Gozbert, nijue, nitake kujua ni kitu gani kimemkuta, kwa sababu nikimwangalia hata anavyoongea usoni, yani ukimuona tu utaona kabisa kisaikolojia huyu mtu hayuko sawa. Either labda ana uchungu wake au ana stress. Na ilipita miezi kama 5 tangu Gozbert apewe gari na mimi kuja kupewa ile BMW. Lakini Mungu alisaidia tu kwamba nilivyopewa mimi gari, upepo wangu ulikuwa mzuri. Mimi gari ile ilitrend sana, ilitrend na nilitrend kwa kutukanwa zaidi. Unajua kuna watu ambao huwa wanapenda wakuone Hashimu huko chini tu. Yaani Bashando akiwa anatembea kwa miguu ndo anakuwa rafiki. Bashando akiwa hana kanisa ndio anakuwa rafiki. Bashando akiwa anawaomba hela ya kula ndio anakuwa rafiki. Lakini siku ukifanikiwa kupata ndio unaona sumu yao. Yaani kuna marafiki wa hivyo. Ndio wale mwanamuziki mmoja toka Mombasa anaitwa Nyota Ndogo aliimba akasema kuna watu na viatu. Sasa viatu ndio vilisababisha mimi nikatrend zaidi, kwa sababu alinitukana karibia wiki 3 mtandaoni, yani natukanwa, wengine ni maaskofu wanatuma watoto wao wa kiroho wanitukane, walinipa matusi ya kila aina. Ila namshukuru Mungu kwamba publicity is publicity. Inaweza ikaja kwa njia ya kutukanwa au ya kusifiwa. Unaweza kuona hata shetani umaarufu wake ameupata kwa kupingwa. Sasa hizi ni maarufu dunia, hakuna mtu anafikia umaarufu wa shetani. Yaani akitoka Mungu pale, anayefuata kwa umaarufu ni shetani, lakini umaarufu wake ni upi? Yeye toka kwa jina la Yesu nakukemea, audhu billahi minashaitani rajim. Yani so umaarufu unakuja kwa njia yoyote. Kwa yangu ilikuwa maarufu kwa njia hiyo ya kutukanwa, kutahadharishwa. Lakini kitu kilichonishangaza sasa, baada ya wiki 3 watu wengi waliokuwa wananitukana baada ya mimi kupewa gari na GeorDavie, wakiniita chawa, wakimuita GeorDavie Freemason. Baada ya wiki 3 ndio hao watu niliwaona wako Ngurumo ya Upako. Wengine hadi wanalia, wanapiga magoti na wenyewe wanaomba msaada, na wenyewe wanaomba wapewe hata vigari vidogo vidogo tu. Kwa ukawa ni mlango mmoja ambao mimi nimeufungua kwa watu kwenda pale Ngurumo, lakini asilimia kubwa walikuwa wanaenda na kauli ya tunakupenda sana baba, yani tunakupenda, tumeanza kukufuatilia siku nyingi. Wengine hata jina lake kulitaja hawajui, ila sasa tumekufuatilia siku nyingi, lakini mwisho wa siku unaona kabisa nia yao kuna kitu wanakihitaji kutoka kwake. Ila nadhani mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie ni mtu fulani ana lifestyle ya kizungu, ni mtu ambaye hajui mambo mengi. Yaani umkute sio kwenye mitandao sijui nini, huyo yule kule huwa hayupo.
Kwa unaweza hata ukamdanganya. Yaani unaweza hata ukafika pale ukamdanganya. Labda akienda kwenye unabii akajua huyu ananidanganya, ila akijua njaa kali moyo wake ni kusaidia. Kwa wengi walikuwa wanaenda pale wanasema wanampenda, lakini kiukweli hawakuwa wanampenda, ni watu walikuwa wanataka kumtumia tu.
Sawa.
Na hisi bwana mdogo ameamua kumtafuta Mungu bila kuwa na mentor. Yaani ameamua kuomba, kufunga, kutafuta uso wa Mungu bila kuwa na mtu juu yake. Yaani ni Samueli aliyemkosa Eli. Unajua kwenye mambo ya Mungu hapa lazima uwe na mtu juu yako. Kwa mfano mimi niko hapa kanisani, juu yangu kuna maaskofu wa kanda, lakini na askofu wangu mkuu mzee Maboya, kuna katibu mkuu. Ina maana kuna baadhi ya vitu hapa nikivifanya haviendi sawa, wale watajitokeza wanizuie, na kama nikivifanya bila ridhaa yao na vikaenda viral, lazima watawajibika kuniita, kunikemea na kutuliza upepo. Sasa huyu bwana nadhani amefanya maamuzi akiwa hana mtu juu yake wa kumshauri kwamba unachokifanya hichi si kizuri, kwa sababu kwa picha ya haraka haraka pale alichokifanya ni kukosa shukrani.
Yaani wa kumshauri.
Ni kukosa shukrani. Kama gari ilikuwa mbaya ungemrudishia mwenyewe, au kama vipi angeuza hela ajengee kanisa au aende awape yatima. Na nina mpango wa kwenda hapo alipochomea hiyo gari kutafuta yale mabaki yale.
Ati?
Yale mabaki yaliyobaki, mavyuma yale. Ile sadaka imetolewa mwanangu. Nataka nitafute yale mavyuma hata nikae nayo hapa niwe naangalia tu. Sema nabii mkuu alimpaga gari Gozbert na akaja akaichoma.
Okay. Baada ya Gozbert kupewa gari, wewe ulikaa takriban miezi 5 ukaitwa wewe kupewa gari. Natamani kufahamu baada ya Gozbert kupewa gari kulikuwa kuna mawasiliano kati yako wewe na yeye?
Hapana, mimi na Gozbert sio marafiki kabisa.
Kwa nini na wote mlipewa gari?
Ya, mimi na Gozbert, mimi na marafiki wachache sana. Yaani mimi sio mtu wa kuwa na marafiki wengi, especially waimbaji wa nyimbo za Injili. Wengi naongea nao tu tukikutana kwenye matamasha, lakini ambao tunaongea kwenye simu tunashirikiana nao ni wachache sana. Kwa mimi ni mtu ambaye sinaga marafiki wengi, nadhani ndio nilivyolelewa na baba yangu hivi. Kwa Gozbert sina uadui naye, ila ni mtu ambaye nimewahi kukutana naye kwenye matamasha mawili. Kuna moja ilifanyika Uwanja wa Taifa, aliandaa Malisa, na siku moja Masanja alikuwa anazindua huduma yake pale Msimbazi Center, lakini kuna wakati nilikuwa na chat naye kwa simu. Ni mtu ambaye we are not friend, ila ni mtu ambaye nakubali sana kipaji chake, nakubali mziki, nakubali revolution aliyoifanya kuleta modern gospel. Yule amesababisha hata waimbaji wa nyimbo za Injili wengi wamekuwa wasafi, umeelewa? Kwa anaweza akavaa gunia la kiroba, mtu anaenda hivyo hivyo amevaa ovyo ovyo, lakini yule kuja na style fulani msafi, alikuwa anafanya vitu vya viwango. Yani nilikuwa na appreciate anachokifanya na nampenda, lakini sio rafiki yangu. Sasa kitendo cha mimi nadhani yeye Ngurumo, sijui mahusiano yake na Ngurumo ya Upako yakoje. Mimi mahusiano yangu na Ngurumo ya Upako yalianza mwaka 2014 ambapo mdogo wake nabii mkuu anaitwa Apostle Moses ndio aliniunganisha na nabii mkuu, nikaenda nikaimba pale, nikaheshimiwa, nikapewa mpunga wa kutosha. Baada ya hapo tukawa tuna mawasiliano, lakini nikawa busy na huduma zangu, kasafiri safiri nje. Kuna siku nikaja nikarudi, ndio hiyo ikatokea, nikaja nikaitwa na nabii mkuu. Kuna kibonzo nilichora nikarusha mtandaoni kikamfurahisha, akaniita, nikaenda. No, alinitumia hela. Nilituma kibonzo akanitumia milioni. Sasa nikasema hichi kikatuni tu, hii memes ambayo nimeandika ananitumia milioni yote hii. Nikasema nitatafuta siku niende kumshukuru. Ndio nikawa nawasiliana na watendakazi wake, wakaniambia kuna birthday pale kanisani. Kwa nikaenda siku ya birthday yake kumshukuru. Ndio akanipa tena milioni, akaniambia njoo wiki ijayo nataka uhubiri. Kwa nilivyorudi wiki inayofuata nilihubiri pale kwa dakika zangu 35. Baada ya hapo akanipaka mafuta, na aliponipaka mafuta akanipa na gari na milioni 12. Lakini ni kitu ambacho tulikuwa hatujapanga, kwa sababu pia mimi na nabii mkuu sio marafiki. Umeelewa? Yule ni baba, wale ni mababu, amenitangulia sana kwenye huduma. Siwezi nikasema ni rafiki yangu kwa kuwa Sijawahi kuongea naye kwa simu. Sijawahi kukaa naye kama mimi na wewe tunapiga story. Ni mtu wanayomuona kanisani kwake, kwa washirika wake, na mimi namuona kwa aina hiyo hiyo. Lakini sijui ni kitu gani tu kilimgusa moyoni mwake akanizawadia na mimi hiyo gari na kunipa hizo hela. Nilikuwa na shock na nini, ndio hapo nikaja matusi yakawa mengi na wengi walinifuata wakaniambia umeibiwa nyota, utapotea, sijui nini, umepoteza mwelekeo. Lakini bahati mbaya mimi wasiamini vitu hivyo. Na naamini hao waliokuwa wananifuata na wamempa pressure Gozbert. Yani naamini kabisa. Kwa sababu mimi naamini kama nina Yesu ndani yangu na maandiko yanasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko hivi vilivyoko nje. Sasa anawezaje akatoka tena mtu nje na uchawi akachukua nyota yangu mimi ambaye ninalindwa na Kristo? Sisi watu ambao tumeokoka na tunamtumikia Mungu, nyota zetu haziibiwi bro. Unaweza ukaona mamajusi walivyoiona nyota ya Yesu, hawakuwa na uwezo wa kuiiba wale wanajimu. Walitembea umbali mrefu wakaenda na dhahabu na manemane na uvumba. Sisi wenye nyota, hata wachawi wakiona zile nyota huwa wanakuja kutoa sadaka, wanakuja kutupongeza. Sasa leo kuseme kwamba nimepewa gari, nimeibiwa nyota, mimi nafikiria huo ni uchanga tu wa kiroho.
Sawa. Lakini na imani ulikuwa unaona yale maneno mwanzoni kabisa kwamba Goodluck Gozbert baada ya kupewa gari, yani nyota yake kwenye huduma ilianza kufifia mpaka leo hii kwamba Gozbert hasikiki tena kwenye huduma yake ya uimbaji, kisa tu alipewa gari kule.
Hayo maneno nimeyasikia na yapo, na hata mimi walinihusisha miongoni mwa watu walioibiwa nyota. Lakini mimi sioni sehemu ndio ibiwa nyota sehemu yoyote, na hakuna mtu anaweza kuiba nyota yangu.
Kwa mfano, tangu upewe gari na nabii mkuu, kuna kitu kimechange kwenye maisha yako?
Heshima iliongezeka, mabadiliko na heshima iliongezeka. Alivyonipa platform ya kuhubiri, watu wengi waliniamini. Alivyonipaka mafuta, yale mafuta yake sasa ndio balaa. Nadhani angepakwa Gozbert pale angesema amerogwa. Yaani Gozbert angepakwa yale mafuta ya nabii mkuu angesema amerogwa, kwa sababu yale yanapukutisha kila kitu, alafu unaanza upya.
Yale uliopakwa wewe.
Ehe, niliyopakwa mimi na alipakwa Mashimo. Mashimo naye anapitia msoto wake sasa hivi. Lakini kwa watu wa kiroho ile ni process za kuinuliwa. Uwezi ukapata impartation ukaenda hivi hivi. Paulo alikutana na impartation ya moja kwa moja na Yesu akapofuka. Umeelewa? Kwa hiyo ni michakato tu, bwana mdogo ameshindwa kuvumilia. Alikuwa na, yani angepakwa mafuta nadhani ndio angeanza kumtukana huyu mzee kwa maneno yote. Ila mimi niseme tu kuna point nilikuwa nataka kuiongea hapa imenitoka kidogo. Niseme tu kwamba nasema wanaomwambia ameibiwa nyota, ukiangalia kwa hali ya uchumi wa Nabii GeorDavie, nyumba aliyojenga, kanisa alilonalo, umaarufu na pesa alizonazo, uje kwa Gozbert Goodluck na maisha yake na umaarufu wake, pale hivi ni nani wa kumuibia nyota mwenzake? Mimi nafikia Gozbert ndio ibidi apambane aibe nyota ya GeorDavie na yeye awe na hela, awe na maisha. Ila kitu kimoja naweza nikazungumza ni kwamba kwa ninavyojua mimi, Gozbert alikuwa anafanya vizuri sana kimziki akiwa ana management, anasimamiwa na Mark Dennis. Mark Dennis ndiye alikuwa meneja wake. Lakini ilifika hatua Gozbert akawa mkubwa sana kimziki. Alivyokuwa mkubwa kimziki, Gozbert aliona ana uwezo wa kujisimamia, akavunja mkataba na Mark Dennis. Kwa hiyo akawa anasimamia kazi zake yeye mwenyewe, lakini uzoefu hana. Kwa kilichomshusha kimziki Gozbert, mimi sidhani kama ni hiyo gari. Leo akitaka kurudi aende kwa Mark Dennis pale, anyenyekee, aandike mkataba mpya, asimamiwe. Kipaji anacho, ila hana mtu wa kumsimamia. Yaani anajilaumu, analaumu watu kwa ajili ya maamuzi yake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo hapo nabii mkuu hayupo hapo.
Nabii mkuu hayupo bwana. Nabii mkuu yeye alimpa gari, nabii mkuu ametoa zawadi, yeye anaendelea na maisha yake na sisi tuendelee na maisha yetu. Yaani usimtwike mtu lawama zisizo zake. Umenisoma eh?
Kwa hiyo yale maneno aliyoongea ni kumtwisha lawama mtumishi wa Mungu nabii mkuu.
Ni kumtwisha lawama bro. Mimi nimepitia maisha magumu sana hapa katikati. Nilipitia maisha magumu mno. Lakini mimi ni mtu wa milimani, mimi ni mtu wa maombi. Napokutana na hali ngumu namuomba Mungu. Napokutana na vitu haviweki namuomba. Nimeomba mpaka mambo yamechange.
Ukisoma Zaburi 34 mstari wa 6 inasema maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamuokoa na tabu zake zote. Sisi tukiwa na watumishi wa Mungu, unapokutana na magumu, usianze kwenda kwenye imani potofu, nimerogwa, nimefanya nini. No, mtafute Mungu. Mungu ndo ana majibu yote. Zaburi 31 mstari wa 15, Daudi anamwambia Mungu, wewe ndio unayeficha, unayomiliki majira yangu, naomba uniokoe na adui zangu. Majira yetu yako mikononi mwa Mungu. Haina maana kwamba ukiwa na Mungu hautakutana na changamoto za kimaisha. Unaweza kukutana na changamoto za kimaisha hadi ukakosa pa kuishi na una Mungu. Ukikutana na mtumishi wa Mungu jenerali kama Bishop Maboya akikusimulia maisha yake ya mapito ya kihuduma, alipita miaka zaidi ya 7 migumu sana, anafanya huduma, miujiza inafanyika, lakini hela hana. Sasa pale naye angemlaumu nani amemroga au nani amemuibia nyota? Haya mengine ni mapito tu. Kwa unapopita kwenye mapito, badala ya kumtafuta Mungu na kutafuta namna ya Mungu akusaidia unavukaje kwenye changamoto hiyo, wewe unabakia kuwatupia lawama watu ambao hawahusiki, inakuwa haipendezi kabisa.
Baada ya wewe Bashando kupewa gari na nabii mkuu lakini pia Goodluck Gozbert kupewa gari, mlionekana hamwendi kutoa shukurani kule, yani mliondoka moja kwa moja. Tuliona wanaenda kina mkali wenu, sio kina Pimbi, wakina nani na nani, wanaenda kula kina ile kina nani yule mwigizaji wa zamani yule Dude.
Dude. Mpaka leo mimi namshukuru. Hata ikifika sehemu nione kitu nikaona watu wanaleta hoja, tukiongea lazima nitataja kile alichokifanya kwenye maisha yangu, hakifutiki na hakitakuja kufutika. Kutokwenda pale na sio kweli mimi si kwamba nilipewa gari tu sikurudi. Nimerudi pale zaidi ya mara 6. Nimerudi pale zaidi ya mara 6 na nikawa nasikia maneno maneno, anarudi hajavaa vizuri, hajafanya nini, napondwa kwa vitu vingi, lakini nilikaa kimya. Ila kitu kilichosababisha mimi nikae kimya nisiende Ngurumo kwa kipindi kile, tendo ambalo alilifanya nabii mkuu la kutupatia magari lilivuta hadi watu ambao kidogo kwanza sio wazuri. Sio wazuri nikimaanisha ni watu ambao hawampendi yeye kwa mapenzi ya dhati, ila wanataka kile kipawa chake tu cha hela. Sasa ilifika hatua wengi mkienda pale mnaonekana kama mmeenda kufata msaada. Kwa ukirudi huku watu wanao, yani kuna vitendo vilikuwa vinafanyika siridhiki navyo. Lakini kitu cha pili, mimi nimezoea, nilikuwa nikienda pale miaka yote kwenye redio na kuwa niko peke yangu labda na watangazaji kina Kingu. Lakini kipindi hiki unaenda kwenye redio unakuta watu wengi wahubiri wale wa stendi, mara sijui na kina mkali wao wale sijui Pimbi. Sasa mzee, mimi pale sikwenda kuimba, nabii mkuu alinisaidia kiwango kikapanda, nikahubiri na akanipaka mafuta. Kuja kunitoa tena mhubiri aliyepakwa mafuta na nabii mkuu, alafu nikute tena nimekaa sijui platform moja na Pimbi. Hiyo mimi sikuwa naridhika nayo. Umeelewa? Kwa tunakuwa chawa mrefu na chawa mfupi. Hiyo sikuridhika nayo kabisa. Kwa mimi nilikaa kupisha kwanza ule upepo wa hawa watu ambao walikuwa wanafukuzia hela pale, tusiambatane nao. Lakini mbona juzi nimeenda kama ni mwezi mmoja au miwili, nimeenda na nilikaa nyuma kabisa. Na nitakuwa nikipata nafasi naenda tu, kwa sababu pale ni nyumbani, pale pashakuwa nyumbani.
Okay.
Hata balozi wa nabii mkuu huwa naongea naye, tunakosana naye, tunapatana, lakini nishamwambia hata kama nikionekana chizi, hapo ndio nyumbani, hamna namna ya kunikana.
Sawa sawa.
Chizi akizaliwa kwenu hauna namna ya kumkwepa. Kwa pale mimi ni nyumbani.
Tufahamu kitu kimoja. Gari uliopewa na nabii mkuu, kwa nini uliuza?
Wewe nani amekuambia niliiuza?
Taarifa ziko hapa kwenye PTV zimefika.
Okay. Ile gari niliiuza kwa mahitaji yangu na harakati zangu. Kuna kipindi tulikuwa tumefanya harakati kwa kushirikiana na polisi pamoja na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste CPCT, na tulikuwa tuna matarajio makubwa sana ya mafanikio. Yaani ile combination yetu kati ya Umoja wa Huduma za Kitume na Kinabii na CPCT na serikali ilitupa matarajio makubwa sana, na tulishauriwa tufanye vitu vyetu professional kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi chini ya uangalizi wa CPCT. Sasa watu waliokuwa wamenizunguka wengi kwenye ule umoja, sijui ni wachoyo, sijui ni wachovu, walikuwa tukisema tufanye hichi kitu hawafanyi. Sasa ilifika hatua ilibidi tuwe na ofisi. Kwa tulitafuta ofisi, hela haipo. Kwa Mimi nikasema nina gari hapa, ngoja niuze hii gari nipate hela ya kupata ofisi, alafu nikanunua RAV4. Kwa niliiuza kwa mahitaji yangu mimi na kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mungu.
Sio kukwepa baadhi ya vitu fulani labda,
Hapana, nishakwambia mimi hata kama vingekuwepo. Yani tuache kusema nabii mkuu ni mtumishi wa Mungu. Okay, tuseme nabii mkuu angekuwa ni mganga wa kienyeji. Hata kama angekuwa ni mganga wa kienyeji kabisa, anapiga ramli na angenipa kitu chake, mimi napokea, kwa sababu mimi kishafika kwangu kinatakaswa, mimi ni mtume, umeelewa?
yani haupokee tu kienyeji.
Mimi napokea na nikishapokea tayari, ukisoma waraka wa kwanza wa Petro nadhani sura ya 4 pale, sema sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Mtu anayelindwa na Mungu hakuna cha kumyumbisha. Kwa ile zawadi aliyonipa nabii mkuu mimi niliipokea kama zawadi, na ni gari kama magari. Tena nilikuwa na enjoy sana kuiendesha ile gari yangu, umeelewa? Ni nzuri sana na mpango wa kuinunua. Nasikia aliyoinunua kwangu naye amechoka. Sasa hizi na yeye namconvince aniuzie tena gari yangu irudi hapa.
Okay.
Kwa haikuwa hii sijui nakwepa nini, sijui kurogwa. Nenda kwenye YouTube yangu, tafuta clip ambayo nabii mkuu alikuwa ananikabidhi hiyo gari. Ukiangalia yale maneno yalikuwa anaongea, utaona kabisa nguvu za Mungu zinakutikisa. Sasa mimi kweli na umri huu na miaka zaidi ya 25 kwenye wokovu, nishindwe kumjua Freemason, nishindwe kumjua mchawi, nishindwe kumjua mtu anayetumika kwenye maagano ya ajabu, nipokee kitu chake? Hivi vingine ni mambo tu, ni maneno ya watu. Na wengi ambao wanakuambia umeibiwa nyota ni watu ambao hata wakiwaambia wakupe shilingi 20,000 hawana. Sasa mdogo wangu Gozbert nadhani yeye amesikiliza hiyo nani, hiyo maushauri ya watu ndio umemponza. Hicho ndo naamini, lakini kwa moyo wa Gozbert atakuwa amelemewa tu na ushauri wa watu ambao wanamchukia nabii mkuu.
Sawa. Mtazamaji, ni kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu Bashando amezungumza kuhusu clip ambayo ilikuwa inaonekana mtandaoni ikimuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania Goodluck Gozbert akionekana akichoma gari ambayo alipewa na mtumishi wa Mungu Nabii Mkuu GeorDavie pale Arusha Kisongo, gari aina ya Mercedes Benz ambayo alizawadiwa 2021 mwezi wa 12, na sasa hivi kijana amechoma gari. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu Bashando amezungumza hicho alichozungumza. Cha muhimu ni kwamba unaweza ukadondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.